Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe, na mimi jina langu ni Amiri Kilagalila. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa iliyokaa kikao chake katika mahakama ya hakimu mkazi Njombe imewahukumu washtakiwa watatu Elias Jackson Mwenda mwenye umri wa miaka 31, Hussein Hamisi mwenye umri wa miaka 31 na Orestus Mbawala mwenye umri wa miaka 51 kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya James Kaengesa, mkazi wa Makambako mkoani Njombe. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Dr. John Utamwa amesema tukio hilo la mauaji lilitokea mtaa wa Mashujaa uliopo halmashauri ya mji wa Makambako hapa mkoani Njombe. Amesema tukio hilo lilitokea Juni mwaka 2016 majira ya saa 2 usiku, ambapo marehemu aliyekuwa ni dereva bodaboda aliyekuwa akiimiliki alikodiwa na mmoja wa washtakiwa hao, na alipofika eneo la Mashujaa aliambiwa asimame na mshtakiwa huyo ambaye alikuwa amepakiwa kwenye bodaboda hiyo. Amesema marehemu alisimamisha bodaboda yake, kumbe washtakiwa walikubaliana endapo mwenzao atakodi bodaboda mpya asimame eneo hilo. Amesema baada ya kumnyonga marehemu na kumuua, washtakiwa hao walimtupa kwenye shamba la mahindi na kutoweka na pikipiki kuelekea mkoani Mbeya, ambapo walikamatwa eneo la Rujewa wakiwa na pikipiki hiyo. Jaji Utamwa amesema hukumu hiyo kwa washtakiwa hao imetolewa kutokana na wao kwenda kinyume cha sheria chini ya kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Mawakili wa serikali ambao walikuwa upande wa jamhuri na kuwakilishwa na Matiku Nyangero pamoja na Andrew Mandwa wameiomba mahakama kutoa adhabu kwa mujibu wa kifungu cha 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2019 kwa kuwa adhabu ya mauaji ya kukusudia ni moja tu ya kunyongwa hadi kufa. Mawakili upande wa utetezi ambao uliwakilishwa na Musa Mwagama, Brighton Kaguo na Octavian Mbugani wamekubaliana na maombi yaliyotolewa na mawakili wa upande wa serikali.